Are we sure tutaokota 3.4 trillion? That's one question. Venye iko saizi pako na gap, nikifanya hesabu yangu siku mbaya kwa hesabu, about 800 billion ndio deficit, ama tunahitaji twende tukope 800 billion. Sasa swali langu ni, sasa hivi ile deni tuko nayo, kwa hiyo pesa ambayo tunaokota 1 trillion inaenda kulipa deni. Saizi tunaenda kukopa tena deni ingine almost 1 trillion ili tu finance hii budget. So vile naweza sema ni yule mtu amenena hapo mbele, can we live within our means? Because the more we borrow, the more it becomes expensive in the long run. Najua kila serikali lazima ikope ili ionyeshe watu pana kazi inafanya, kazi inafanya, lakini at the end of the day inaacha shida nyingi zaidi.
Nauliza tu about scholarship. Pesa inaweza ongezewa ya scholarship ya youth, cause tunaambiwa kuna scholarship, tukienda tunaambiwa tena imejaa. Tukienda hapa social hall tunaambiwa tujiregister na punch. So kwa watu wenye wako chini ndio ninaongelelea about hiyo scholarship, so tunaweza saidika tu na hiyo scholarship.
Kitu tunaweza kusema iwekwe kwa bajeti. Kama barabara hii yetu ya kutoka hapa inaitwa hapa kunaitwa Silverback kwenda Matanya kwenda hivyo mpaka Gorotheru, iongezewe pesa kwa bajeti hata kama inafanywa. Pia barabara zingine za ndani. Na pia kama tumepata hata borehole baada ya Tigithi, ingekuwa sawa, ingefaidisha watu wananchi.
Nilikuwa naomba kama serikali ingetusaidia tupate madawa za hizi magonjwa chronic diseases ziwe hata kwa hospitali zetu na kwa dispensary zetu. Tunaweza kuwa tunasaidia community sana, kwa sababu kule mashinani wanapimwa pressure lakini hawana madawa za pressure.
Currently, children's services is poorly funded, hindering quick intervention and prompt delivery of service to vulnerable families and children. Lastly, I summarize by begging our honorable members of parliament to lobby for more funding, for more funds allocation to Children's Department to enable efficient service delivery to vulnerable children in our communities.